Asante. Mimi nataka niongee dakika 2. Leo sitaki kuongea mengi. Yesu lawyer kijana wa Siaya County, Sikomre Ward kuja constituency. Wewe songa nyuma kidogo kuna songa nyuma kidogo. Unajua mimi ndio ambassador Kenya na abroad. Sasa security yangu Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi leo niko na furaha na mimi nashukuru. Kwa sababu gani? Watu wa Luo Nyanza leo wamekutana mahali wakakaa chini wakasema ya kwamba sisi kama Luo Nyanza tutapata nini kwa hii serikali? Hii serikali ya Linda Wananchi. Nataka kushukuru Matiang'i, de facto mwenyewe Orengo na maleaders wote wenye walikaa chini leo, na washukuru kabisa. Hatuwezi imba tu wimbo oh. Na sisi kama Luo Nyanza tutapata nini kwa hii serikali? Kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto hakuna kitu huko, hatuko kwa hiyo meza, hatuko kwa hiyo meza. Hii serikali ya William Ruto, watoto wetu kazi yao ni kukimbia na ndege, hakuna kuna mwenye ako kwa meza. Kazi yao wanatumwa, wewe enda kufanya development wa mama Bungoma, wewe enda oh Migori, wewe kazi yao ni kutembea na ndege, na wamesahau Kenya inagawa watu wakikaa. Ndio maana mimi leo ama kila siku nasemanga namna hii. Saa hii kila kabila inapigania kwa hii meza, wanataka kitu kwa hii meza. Ukiangalia Western wameshakuja wanataka presidential candidate. Ukiangalia Kalonzo pia Wakamba wanataka presidential candidate. Ukiangalia huyu Rigathi Gachagua, mambo ya kesi ndio imemfunga mkono kidogo, lakini kama ingekuwa hiyo kesi angekuwa kwa hiyo meza. Alafu mtu ananiambia mimi Mjaluo nisahau kabila yangu niende niimbe mtu ati mimi ni wa support, na sisi kama Wajaluo tutapata nini kwa hiyo meza? Tutapata nini kwa hiyo meza? Sasa inastahili tukae chini. Ndugu yangu, ndugu yangu, asante, asante. Hata hapa Jakaranda ni Wajaluo na Waluhya, na inastahili tukae kwa meza na nasema nikirudia, serikali yenye imepita yote, Mjaluo alikuwa anakuwa kwa serikali, Raila alikuwa anakuja na watu wake. Tangu baba wetu amekufa, wenye wamebaki kwa serikali president amewaweka tu kama maid kutembea na ndege. Wamesahau hata saa hii ukiuliza mtu mmoja umeandika nani kwa kazi, atakuandika aje? Atakuandika aje? Atakuandika aje? Atakuandika aje? Atakuandika aje? Na deputy wake ni Mkale, mwenye ako nyuma yake ni Mkale. Mkale juzi nilikutana na Wakale hapa tao, mtu ametoka from nowhere na ako na karatasi, anaambiwa aenda Kenya Pipeline upate kazi. Na sisi Wajaluo tumejaa hapa, tunaongea English kubwa na tunalala kwa mabati.